Ni hapa makaburi ya Kisutu tumekuja kumzika Dida Shaibu. Mambo vipi bro?
Poa, namshukuru Mungu. Alhamdulillah.
Kwanza
Tumemzika salama, tumempumzisha salama dada. Neema kwa kweli. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
ukaribu wako na Dida ulikuwa upo sehemu gani?
Kiukweli sikuwa mwongo, sikuwa karibu na Dida. Lakini tulikuwa tunakutana kwenye briefing, power breakfast na mashamsham. Kuna baadhi ya vitu tuna share sometimes, matangazo na nini. Kwa nakumbuka mara ya mwisho nikutana naye Lamada, Mbezi Beach pale, tulikuwa tuna briefing power breakfast. Nilikuwa na Masudi Kipanya, yeye alikuwa na kina Idrisa. Kwa tulikutana pale, akanambia napenda kazi zako na nini na nini unaofanya, na mimi nikamsifia, tukakutana, tukabadilishana namba, lakini hatukuwahi kuchat, hatukuwahi kuzungumza. So hiyo ilikuwa ndio mara yangu ya mwanzo na ya mwisho kukutana na Dida.
Kumzungumzia Dida ni mtangazaji mkongwe hasa kwenye kipindi chake cha Mashamshamu kutokana na maudhui yake ya Uswahilini. Kwa kuwa nafikiri labda pengo lake linaweza kuzibika.
Kuna Kani mmoja, Millard mmoja, Dida mmoja, wewe mmoja, nobody ambaye anafanana mwingine. So ukiuliza kuhusu pengo la Dida halina spare, hiyo inajulikana. Dida amekwenda na kila kitu chake. So tusubiri atazaliwa mwingine, huenda akawa bora kuliko Dida. Lakini kupata mbadala wa Dida kwa hapa hakuna. Kuna Dida mmoja, kuna Kani mmoja, kuna Millard mmoja, kuna Dazen mmoja, kuna wewe peke yako. Yeah.
Umekuwa ni mtangazaji ambaye pia unadili sana na content za mtandaoni, mahusiano tofauti tofauti. Unafikiri labda kitu ambacho nakifanya wewe kimewaingia vipi watu ambao wanakufuatilia wewe?
Mimi nafikiri pia hii iwe chachu kwa vijana wenzangu pia kutengeneza maudhui ambayo yanagusa watu, kuacha ukawaida, kufanya vitu tofauti, kwa sababu dunia ni pana sana, watu wanataka content, yani maudhui ndio biashara sasa hivi. So tujitahidi tu kufanya content ambazo zitagusa jamii, zitagusa mioyo ya watu, kila kitu. Hela inaanzia hapo. Yeah.
Kuna asilimia ngapi ambayo watu ushawagusa na wakaonekana kwamba ni watu ambao kupitia content zako wakafarijika?
Kaka ni wengi, naunganisha ndoa, Mungu amenipa hicho kipawa, naunganisha familia, waliotengana wanarudiana, naleta furaha, nawishi watu siku zao za kuzaliwa. Alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo nimegusa mioyo ya wengi na ushuhuda ni mwingi. Lakini ukitaka kujua ukubwa wa hilo, nadhani ungewauliza sasa, kuwafanya interview wananchi, kuwauliza kuhusu Kani, watakuwa na majibu makubwa zaidi vipi na wagusa kwenye content zangu.
Na pia umekuwa karibu sana na GSM. Kwako wewe unafikiri ni kuwa na GSM kuna kitu ambacho kimeongezeka?
Sana kaka, GSM maisha.
Pia tumekutana na producer Wasafi Laizer. Mambo vipi?
Sio safi kama unavyoona, lakini tunashukuru hapo jambo linaenda salama. Yeah.
Kwanza unaweza kutuambia labda ukaribu wako na Dida ulikuwa vipi?
Sikuwa na ukaribu sana, ila kwa kuwa alikuwa ni mfanyakazi wa ofisi ambao na mimi ni mfanyakazi. Kwa hiyo lazima vitu kama hivi mtu uhudhurie, tunajua.
Kwenye industry yetu ya music entertainment tunajifunza nini kupitia mtangazaji wetu Dida Shaibu?
Kitu cha kujifunza ni kwamba tufanye yote, lakini tukumbuke kwamba sote mwisho wetu huwa ni huu, sababu njia yetu ni moja. Kwa hiyo nikiwa na maana kwamba tukumbuke kusali, tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Basi.
Kwenye utangazaji wake unahisi labda ameacha pengo?
Kubwa sana. Yeah, kubwa sana. Ameacha pengo kubwa na sidhani kama litazibika.
Kitu gani ambacho unakikumbuka kwake?
Ucheshi wake. Dida alikuwa mcheshi.
Ulikuwa unapenda sana kuisikia kwenye kipindi chake?
Ndio. Yeah.
Mada gani ambayo ulikuwa unaipenda sana?
Jua Dida mimi namfahamu muda mrefu kama miaka 15 iliyopita. Nilikuwa namfahamu kwa sababu mimi nilikuwa nafanya biashara ya magazeti, kwa hiyo nilikuwa namuona kwenye magazeti mpaka nikaja nikamuona live, kwa hiyo mimi namfahamu muda mrefu sana.
Na pia tukienda kwenye burudani, Wasafi leo wapo Sumbawanga. Kwako wewe ni burudani ambayo nani ni mkoa wa tatu kama sikosei. Kwako wewe kwa Wasafi Festival ya mwaka huu na miaka iliyopita utofauti upo sehemu gani?
Na umesema nitakuwa?
Wewe utofauti wa Wasafi ya mwaka huu, Wasafi Festival mwaka huu wapo nani Jumamosi wapo Sumbawanga. Kwako wewe unahisi utofauti wa mwaka jana mwaka huu upo vipi?
Sasa utofauti hasa festival itakapoisha mtu ndio utaujua utofauti, kwa sababu sasa hivi si bado watu wanafanya. Ila baadaye mtu utaona utofauti ulikuwa ni hichi na hichi na hichi na hichi. Yeah.
Unahisi mwaka huu kimeongezeka kitu gani kwenye matamasha?
By the way, Kila mwaka wanaongeza hata idadi ya wasanii pia.
Kwa nyinyi maproducer kwenye hizi festival ni kitu gani ambacho mna kiadi kwa wasanii?
Kuwatengenezea hizo jingles, kwa kuandaa show, hizo playlist ambazo nyimbo zao watakazoimba hivyo.
Ni msanii gani ambaye mmeshamtengenezea jingo?
Wengi. Wengi, sio kuta mtu yo wasanii mara nyingi wanakuwa nyimbo zikishatoka unakuta hata kwenye simu yake hana tena nyimbo. Utakuta kwenye show kama hivi ndio anaona simu yake anakupigia, hebu nitumie wimbo fulani, nitumie wimbo fulani hivi.
Tumeona pia S-Kids ametoa hii list ya wasanii ambao wamefanya nao kazi mwaka huu. Tukasema labda naye pia Laizer anaweza katoa list ya mastaa ambao ashafanya nao kazi, huu ni mwisho wa mwaka. Kwako ipo vipi hiyo?
Mimi sina haja ya kutoa listi kwa sababu nyimbo ambazo nyingi zinatoka watu wananisikia, kwa hiyo haina haja ya mimi kutoa listi kwa sababu watu wanasikia.
Kuna kipindi fulani hivi nani maproducer walikuwa wanajigamba kwamba wao ndo producer bora. Tuliona pia S-Kids akasema ndio producer bora, lakini akaja Babu Tale akasema mimi producer wangu bora muda wote ni Laizer. Kwa kweli ulichukua vipi hiyo?
Nilichukulia vizuri kwa sababu Babu Tale ni mtu mkubwa kwenye industry, kwa hiyo akisema kitu kama hicho huwezi ukachukulia tu kwa udogo. Kwa hiyo nilichukulia kwa ukubwa.
Mwaka huu tumeona Diamond Platnumz ngoma ya Komasava imefika mbali sana. Kuna ngoma yoyote ambayo umefanya naye?
Nyingi. Nyingi ndio.
Kuna ngoma yoyote mwaka huu, mwisho wa mwaka huu ambao mtarelease?
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay. Hii ngoma ya za Diamond ambazo zinafanya kila siku wewe. Unafikiri kwa nini ngoma ya Komasava imeenda sana viral?
Nadhani ni content ya wimbo wenyewe. Wimbo na content ambayo ina urahisi ya kuwafikia watu, kwa hiyo ni lazima ungefika mbali tu.
Okay. Unahisi mwaka huu ni ngoma ipi ambayo kwako wewe the best?
Zipo nyingi. Siwezi kuchagua ila zipo nyingi.
Ya Diamond Komasava unaweka namba ngapi?
Sasa nimekwambia hapo zipo nyingi, siwezi kusema hii hii hii, lakini zipo nyingi ambazo ni best, zimefanya vizuri.
Tumeona wasanii wengi wakiproduce ngoma lakini mixing wanaenda kwa Laizer. Ni kitu gani ambacho wanakufuata kwa Laizer?
Wanafuata sound nzuri.
Tumeona wasanii wengi tu wakiwa baada ya ngoma kuisha mixing by Laizer, mixing by Laizer. Kiasi ambacho una wachaji ni kiasi gani cha pesa?
Siwezi kutaja kiasi kwa sababu hizi kazi zetu hazinaga bei maalum. Hizi ni kazi ambazo unamwangalia mtu anakujaje, unaelewana naye vipi, yeah, hivyo.
Cha mwisho kabisa kwa mashabiki zako.
Kikubwa unaona kama hapa tuko kuja kumsindikiza dada yetu, kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo kwamba tuishi lakini tusijisahau. Yeah.
Okay, shukrani.
Asante.